Yetu familia ya Hosea miaka 54, Paulina miaka 53, Isaka miaka 13, Eltoni miaka 10 na Agnesi miaka 10. Taarifa ya familia ni kwamba watu hawa walionekana kwa mara ya mwisho siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 12 jioni wakiwa nyumbani kwao wakifanya shughuli zao za kawaida. Baada ya hapo hawakuonekana tena. Siku ya Ijumaa ilipofika Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 10 jioni, watoto wa majirani wakiwatafuta wenzao kwa ajili ya kucheza nao walikuta harufu na inzi wakitoka ndani nyumbani kwa Hosea, wakamwita mtoto mwenzao Sewa, wakakimbia wakamwambia mbona kuna harufu inatoka ndani? Ndipo Sewa akaenda kumuita mama yao Grace, mke wa Selebu. Alipofika alikuta mlango umefungwa kwa nje bila kufuli, akafungua na kukuta watu wamekufa. Baada ya hapo akapiga yowe, majirani na ndugu akafika, na baada ya hapo taarifa zikatolewa kwa viongozi wa kijiji na kusambaa kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Kama ndugu wamekubaliana kuwa msiba wao unaisha leo, kesho ni siku ya kugawa nguo za marehemu, na kwa wale watakaopata nafasi pia mnakaribishwa sana. Bwana ametoa tena ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Na tuzifiche wala kuwa na unafiki mbele ya Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo na tuziungame dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Sote kwa pamoja tuseme ungamo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo na kutokutimiza tupasayo. Twasikitika sana, twatubu kwa ajili yake Yesu Kristo. Utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amina.
Mwenyezi Mungu anayetusamehe sote tutubuo kwa kweli, aturehemu, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, atufikishe kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Pole wote mliohusika kwenye msiba huu. Mimi kama mchungaji wa kanisa la EAGT kwa niaba ya makanisa yote ya Kipentekoste nikiwawakilisha, lakini pia niombe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na chini ya Samia wetu Suluhu, viongozi wetu wa serikali wapo wote hapa. Mimi kama mchungaji niliomba tutawategemeza kwa maombi, washughulike juu ya jambo hili wale waliofanya hili tukio, ili Mungu awakamate. Kwa kweli tukio hili linasikitisha sana, lakini tuna uhakika na Mungu tunasimama madhabahuni pake, maana sisi ni watu wa amani. Hatuhitaji kuona machafuko ya namna hii, hata kama ni nyakati za mwisho, lakini kwa kweli Mungu ahusike. Mungu awabariki wote, tushikamane. Lakini wewe ambaye pia una mawazo mabaya juu ya kumwinukia ndugu yako, mimi kama mchungaji ninakuonya, acha hiyo tabia mara moja. Iko siku Mungu achukuae siri za watu wote ataweka mambo yako hadharani. Na wewe uliyemwaga damu hii, kama upo mazingira haya au uko uliko, naomba ujisalimishe kabisa mapema. Serikali yetu inalinda usalama, haitakudhuru, lakini afadhali ujisalimishe, ujisalimishe kabisa. Na Mungu awabariki. Tushikamane wa Tanzania, tuombe, tuomboleze. Hali hii hatuihitaji kama Tanzania.
Lakini kama maandiko yanatimizwa, hatuna jinsi ya kukataa. Lakini pia na wewe ujiandae, siku gani utaondoka na kwa njia ipi utaondoka. Lakini ukiondoka katika Bwana itakuwa heri kwako. Tuna nyakati za mwisho kabisa, haya yanatimiza nyakati za mwisho. Kwa niombe wa Tanzania wenzangu, kila mmoja amgeukie Bwana kwa kuacha maasi. Viongozi wetu wa serikali tutende haki. Mungu awabariki sana. Baba Mungu, nakabidhi tukio hili.
Katekisti Joseph Sudai, naye mtumikia Mungu kwenye kanisa la St. Luka katika parishi yetu ya Zanka. Ninamshukuru sana Mungu kuona nyuso zote ambazo zimetukimbilia katika tukio hili kubwa la majonzi. Tupeane pole wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina ya kusema, nina majonzi makubwa kwa sababu hawa walikuwa ni waumini ambao kwenye kanisa nililokuwa ninaongoza. Dada yangu Paulina alikuwa ni mmoja wa wainjilisti ndani ya kanisa letu na ndani ya parishi yetu. Lakini mzee Hosea alikuwa ni mmoja wa wazee wazuri waliotusaidia kutuandalia ushirika mtakatifu ndani ya kanisa letu. Tunayo majonzi makubwa, tunaomba maombi yenu. Lakini pia niombe serikali yetu, kuanzia serikali ya kijiji, ya kata, tarafa, wilaya, mkoa na hata taifa, jambo hili mlifuatilie, na Mungu atasimama kwenye upande wenu, ataendelea kuwatia nguvu, mtende haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni.
Sifiwe. Mimi nichukue nafasi tena ya kuwapa pole familia hii ya Ezekieli. Ninachukua nafasi ya kumwakilisha askofu na ofisi kuu ya Diocese ya Central Tanganyika, na wao pia wanawapa pole familia ya Ezekieli. Tulipokea jana tukio hili kwenye majira ya saa 12, mimi nilipokea, na kwa neema kwa kweli nimehusika, nimeshuhudia. Na niombe serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania mtusaidie kwenye kata hii. Sasa kwenye hesabu imekuwa ni mara ya pili mauaji ya aina hii ya kikatili yanatokea. Kwa hiyo tunaomba sana kwenye kata yetu ya Zanka mtusaidie, na kwenye dinari yetu ya Mayamaya tunaomba sana serikali itusaidie ili tuishi kwa amani, ili tuishi kwa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasionifahamu kwa majina yangu naitwa Kanuni Janet Mgube Chingalo, Elia Dini wa dinari ya Mayamaya. Bwana awabariki, Bwana awape amani, Bwana wa
Yetu familia ya Hosea miaka 54, Paulina miaka 53, Isaka miaka 13, Eltoni miaka 10 na Agnesi miaka 10. Taarifa ya familia ni kwamba watu hawa walionekana kwa mara ya mwisho siku ya Alhamisi tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 12 jioni wakiwa nyumbani kwao wakifanya shughuli zao za kawaida. Baada ya hapo hawakuonekana tena. Siku ya Ijumaa ilipofika Jumamosi ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 10 jioni, watoto wa majirani wakiwatafuta wenzao kwa ajili ya kucheza nao walikuta harufu na inzi wakitoka ndani nyumbani kwa Hosea, wakamwita mtoto mwenzao Sewa, wakakimbia wakamwambia, mbona kuna harufu inatoka ndani? Ndipo Sewa akaenda kumwita mama yao Grace, mke wa Selebu. Alipofika alikuta mlango umefungwa kwa nje bila kufuli, akafungua na kukuta watu wamekufa. Baada ya hapo akapiga yowe, majirani na ndugu akafika, na baada ya hapo taarifa zikatolewa kwa viongozi wa kijiji na kusambaa kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Kama ndugu wamekubaliana kuwa msiba wao unaisha leo, kesho ni siku ya kugawa nguo za marehemu, na kwa wale watakaopata nafasi pia mnakaribishwa sana. Bwana ametoa tena ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Na tuzifiche wala kuwa na unafiki mbele ya Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo na tuziungame dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Sote kwa pamoja tuseme ungamo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo na kutokutimiza tupasayo. Twasikitika sana, twatubu kwa ajili yake Yesu Kristo. Utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amina.
Mwenyezi Mungu anayetusamehe sote tutubuo kwa kweli, aturehemu, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, atufikishe kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Pole wote mliohusika kwenye msiba huu. Mimi kama mchungaji wa kanisa la EAGT kwa niaba ya makanisa yote ya Kipentekoste nikiwawakilisha, lakini pia niombe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na chini ya Samia wetu Suluhu, viongozi wetu wa serikali wapo wote hapa. Mimi kama mchungaji niliomba tutawategemeza kwa maombi, washughulike juu ya jambo hili wale waliofanya hili tukio, ili Mungu awakamate. Kwa kweli tukio hili linasikitisha sana, lakini tuna uhakika na Mungu tunayesimama madhabahuni pake, maana sisi ni watu wa amani. Hatuhitaji kuona machafuko ya namna hii, hata kama ni nyakati za mwisho, lakini kwa kweli Mungu ahusike. Mungu awabariki wote, tushikamane. Lakini wewe ambaye pia una mawazo mabaya juu ya kumwinukia ndugu yako, mimi kama mchungaji ninakuonya, acha hiyo tabia mara moja. Iko siku Mungu achukuae siri za watu wote ataweka mambo yako hadharani. Na wewe uliyemwaga damu hii, kama upo mazingira haya au uko uliko, naomba ujisalimishe kabisa mapema. Serikali yetu inalinda usalama, haitakudhuru, lakini afadhali ujisalimishe, ujisalimishe kabisa. Na Mungu awabariki. Tushikamane wa Tanzania, tuombe, tuomboleze. Hali hii hatuihitaji kama Tanzania, lakini kama maandiko yanatimizwa hatuna jinsi ya kukataa. Lakini pia na wewe ujiandae, siku gani utaondoka na kwa njia ipi utaondoka. Lakini ukiondoka katika Bwana itakuwa heri kwako. Tuna nyakati za mwisho kabisa, haya yanatimiza nyakati za mwisho. Kwa niombe wa Tanzania wenzangu, kila mmoja amgeukie Bwana kwa kuacha maasi. Viongozi wetu wa serikali tutende haki. Mungu awabariki sana. Baba Mungu, nakabidhi tukio hili.
Katekisti Joseph Sudai, naye mtumikia Mungu kwenye kanisa la St. Luka katika parishi yetu ya Zanka. Ninamshukuru sana Mungu kuona nyuso zote ambazo zimetukimbilia katika tukio hili kubwa la majonzi. Tupeane pole wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina ya kusema, nina majonzi makubwa kwa sababu hawa walikuwa ni waumini ambao kwenye kanisa nililokuwa ninaongoza. Dada yangu Paulina alikuwa ni mmoja wa wainjilisti ndani ya kanisa letu na ndani ya parishi yetu. Lakini mzee Hosea alikuwa ni mmoja wa wazee wazuri waliotusaidia kutuandalia Ushirika mtakatifu ndani ya kanisa letu. Tunayo majonzi makubwa, tunaomba maombi yenu. Lakini pia niombe serikali yetu, kuanzia serikali ya kijiji, ya kata, tarafa, wilaya, mkoa na hata taifa, jambo hili mlifuatilie, na Mungu atasimama kwenye upande wenu, ataendelea kuwatia nguvu, mtende haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni.
Sifiwe. Mimi nichukue nafasi tena ya kuwapa pole familia hii ya Ezekieli. Ninachukua nafasi ya kumwakilisha askofu na ofisi kuu ya Diocese ya Central Tanganyika, na wao pia wanawapa pole familia ya Ezekieli. Tulipokea jana tukio hili kwenye majira ya saa 12, mimi nilipokea, na kwa neema kwa kweli nimehusika, nimeshuhudia. Na niombe serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania mtusaidie kwenye kata hii. Sasa kwenye hesabu imekuwa ni mara ya pili mauaji ya aina hii ya kikatili yanatokea. Kwa hiyo tunaomba sana kwenye kata yetu ya Dhanka mtusaidie, na kwenye dinari yetu ya Mayamaya tunaomba sana serikali itusaidie ili tuishi kwa amani, ili tuishi kwa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasionifahamu kwa majina yangu naitwa Kanuni Janet Mgube Chingalo, Elia Dini wa dinari ya Mayamaya. Bwana awabariki, Bwana awape amani.